Zifahamu sababu mbili kubwa zilizopelekea ndoa za viumbe waitwao kuwa wana huduma ya uimbaji kuparaganyika ama kuvunjika ama kuharibika ama kuwa katika sintofahamu na utata wa kila aina, nikimaanisha kwamba hata zile ambazo zinaonekana bado wanaishi, hususan wanaosema wana huduma ya uimbaji wanaume kwa wanawake, kwa Tanzania yetu, huenda hata Kenya, huenda kote duniani, kwa sehemu kubwa wanawake wengi waliokuwa na kitu kiitwacho huduma ya uimbaji, ndoa zao ziliharibika. Sasa leo nataka uzifahamu sababu kubwa mbili za kibiblia ambazo kimsingi mtu anayeweza kuwa na huduma ya uimbaji, mtu anayeweza kuwa na huduma ya uimbaji, ndoa yake haiwezi kusalimika. Na si ndoa, hata maisha yake, hata kama hajaoa, maisha yake yatakuwa machafu. Sababu mbili kubwa. Alafu ni vema huu unajua, anayetoa sababu hizo ni mmoja kati ya waimbaji ambao hatunaweza kuwaita wamewahi kuwa wakubwa au wakubwa au wamewahi kuwa maarufu. Unafahamu ni mwimbaji aliyewahi kuwa na kasoro, alikuwa akielekea kwenye kasoro hizi ambazo ikiwa angeendelea na kile kilichoitwa huduma, anaimba sasa ni nini? Utaelewa hapa. Anayeongea hapa ni mwimbaji, anaimba, ndio naye anaimba. Sasa anachofanya ni nini? Hana huduma hiyo. Utanielewa hapa. Ni vema ufahamu anayeongea hapa ni mwimbaji ambaye amewahi kuwepo hata hapo, hata Dar es Salaam na kufanya vitu vingi ambavyo kimsingi angeendelea na hicho kiitwacho huduma ya uimbaji, asingekuwa hapa alipo, na yeye kingekuwa kinazungumzwa kingine kwenye ndoa yake. Sasa sababu mbili zilizosababisha ndoa za wote wanaosema wana huduma ya uimbaji ziparaganyike, ziharibike, ama ziwe katika namna ya sintofahamu, ziwe zimeshikiliwa na uzi wa buibui tu. Utanielewa hapa. Moja, sababu ya kwanza, kutumikia huduma ambayo haipo kibibilia. Kumiliki au kuwa na huduma ambayo haipo kibibilia, ambayo kama ni huduma basi aliyekuwa nayo ni shetani, ila Mungu hana kitu kinachoitwa huduma ya uimbaji. Kuna huduma tano: uchungaji, uinjilisti, ualimu, utume, unabii. Inayokuwa zaidi ya hapo yatoka kwa yule mwovu, na Biblia isema usiongeze wala kupunguza katika haya ambayo katika Ufunuo wa Yohana sura 22 nadhani mstari wa 18 pale sema, nazishuhudia mbingu na nchi juu ya haya niliyoyaweka kwenye kitabu hiki, kwenye kitabu hiki. Yeyote atakayeongeza ataongezewa mapigo, na yeyote atakayepunguza atapunguziwa sehemu katika mti wake, katika mti wa uzima. Kwa hiyo kuongeza huduma ya sita wakati mwenye nazo aliweka tano, ile ya sita yatoka kwa mwovu, na ni shetani pekee aliyekuwa na huduma ya uimbaji Naye alipokuwa nayo ile huduma alijivuna, akataka awe Mungu sawa na watoto wake wenye huduma ya uimbaji ambao ikishaongezeka ni lazima watake na uhuru ambao Mungu aliuzuia. Nitauchambua kidogo uhuru wanaokuwa nao, lakini niongee sababu ya pili, baadaye nisome maandiko. Sababu ya pili iliyopelekea wote walio na huduma ya uimbaji ndoa zao ziparaganyike, ziharibike ama zishikiliwe na uzi wa buibui, kwa vijana wanaume wachache, kwa sababu kwa wanawake kwa sehemu kubwa, kwa asilimia kubwa karibia 100 Tanzania, Kenya, lakini hata kokote kule duniani kwa asilimia kubwa ziliparaganyika. Wengine waishaolewa tena, wengine wanafanya kazi ya kudanga tu, kazi ya umalaya tu, lakini ndoa ziliparaganyika. Sababu ya pili ni uzururaji, yani kutokuwa na eneo maalum kwa muda mrefu. Sababu huduma ya uimbaji kama ilivyo kwa baba yao Shetani, Shetani huwa hatulii nyumbani, huwa hatulii sehemu moja. Nitakusomea hapa. Shetani huwa hatulii sehemu moja, ni mzururaji. Mimi niliwahi kuponea kwenye tundu la sindano. Niliwahi kuwa Dar es Salaam hapo, nilialikwa mialiko mingi sana. Mbona nikawa nashtuka, mbona mialiko hii inaonekana ina hila hii? Binti anakuambia twende, tumealikwa kule, twende tukaimbe kule, twende tukaimbe. Unamuona ana mtego wake mbele, kuna mdhamini anatokea, mjane fulani, twende niwe kama meneja, twende tukaimbe kule, uje uimbe kwenye kanisa letu, uje uimbe kule, uje. Unaona, mbona huu mwaliko huu ni kama mbele utafanya nipoteze thamani yangu, kwa sababu wokovu ambao Bwana Mungu alinipa ni wa thamani kuliko huduma yoyote. Unaweza ukazaa huduma tano za Mungu, lakini nisiupoteze huu kwa ajili ya kihuduma ambacho ni cha kishetani. Sasa ni weke vizuri ili unielewe. Huduma ya uimbaji haipo kibiblia. Hakuna mtu maalum mwenye huduma ya kuimba. Kibiblia kuimba ni watu wote tunatakiwa kuimba wimbo mpya mara baada ya tukio fulani ambalo Mungu anakuwa ametusaidia, au tunapokuwa tunahamasishana kwenda kuelekea kukabili jambo fulani. Na kusomea Biblia sitaweza, sidhani kama nitaweza kusoma vitabu vyote, lakini nisome vitabu vichache hapa katika Zaburi. Ni Zaburi nyingi sana, lakini nisome Zaburi chache ambazo zimetamka watu wangapi wenye huduma ya kuimba, wanaotakiwa kuimba. Huduma yenyewe kuimba kuko ndani ya huduma zote tano. Kuimba kuko ndani ya karama zote tisa. Yaani mwanadamu yoyote mwenye karama yoyote anatakiwa kuimba. Tena kuimba wimbo mpya na ikiwezekana kurekodi, kwa sababu kuimba watu wakipiga tu muziki ukawa unaongea. Mimi binti yangu Sifa aliyeimba tunakuona nyani tu, alikuwa hajui kuimba, watu ukimsikiliza vizuri ameimprove tu mbele kwa mbele. Kuimba unaweza ukapiga tu muziki unaongea kama Mrisho Mpoto. Kwa unaongea tu kama Mrisho Mpoto, tayari Mrisho Mpoto anaitwa msanii, anaitwa mwimbaji. Kuimba mtu yoyote anaweza akaimba sauti ya aina yoyote, sauti ya aina yoyote. Kikubwa tu unachoimba kinawakilisha nini? Kinawakilisha nini unapoimba? Sasa nikusomee maandiko kadha wa kadha ujue kuimba hakuna watu maalum, hakuna kitengo maalum, hakuna wenye huduma maalum ya kuimba. Shakuwa na huduma ya uimbaji, ujue una huduma toayo shetani, na ambayo lazima matendo yote ya kishetani, na la kwanza umalaya. La kwanza umalaya. Na nitakuelezea ni kwa namna gani waimbaji ni lazima watumbukie kwenye umalaya, hata ukimwona kana msimamo kiasi gani.
Zaburi 66 mstari wa kwanza hadi wa 4, naweza kusoma kuendelea. Anasema, mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Nchi yote, sio watu wachache hivi. Imbeni nchi yote, mwimbieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Nchi yote, nchi yote. Kuimba kuko ndani ya mtu mwenye karama yoyote, mwenye huduma yoyote kati ya zile tano. Baada ya tukio, baada ya tukio, tukienda Zaburi 81 kidogo pale, baada ya tukio la kusaidiwa kitu au kuhamasishwa. Mstari wa kwanza, Zaburi 81 mstari wa kwanza, au kujihamasisha, mnatafuta kujihamasisha kulielekea jambo fulani. Kuimba kunatakiwa hapo. Kuimba sio huduma ya vinavyojua tu kubana mimi na huduma ya uimbaji. We, jiangalie vizuri. Lazima ndani kuna huduma ya umalaya na kusukuma. Utaona nitakapofafanua sababu ya pili hapa. Mwimbieni Zaburi 81. Mwimbieni Mungu nguvu, mwimbieni Mungu nguvu zetu. Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda. Pigeni panda mwandamo mwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu. Hii sio akina fulani na akina Mbarikiwa tu. No, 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 no. No. No, wote. Ningeweza kusoma vitabu vingi hapa, lakini nimalizie tu Zaburi 149 na Zaburi 150 kidogo tu, some kutoka, alafu niende sababu nyingine hiyo. Ikiwezekana nimalize mapema kama Bwana atanijalia. Zaburi 149, nikusomea Zaburi 104, Zaburi 98, Zaburi 147, lakini muda unazitosha na vyote vinaelezea kwa sehemu kubwa kichwa. Haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la wataua. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, sio akina fulani, wote mnaokuwa mmetendewa, mnaokuwa mmesaidiwa. Si swala mwimbieni Bwana kwa sauti fulani nzuri, sauti fulani yenye auto tune. Anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi. Zaidi ya hayo, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu, kuimba kuna wapasa, kumwimbia Mungu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Hivi vimaraya maraya vingi hivi, vimaraya maraya ambavyo umaraya wake unasababishwa, vingi vilikuwa vimeokoka. Vingi vilikuwa vimeokoka, na kwa kipande kubwa vikianzia mikoani vikaimba vikaanza kusikika, lazima viende Dar es Salaam ambako wanajua ni kutoka, viende mjini ambako wanajua ni kutoka, ambako mimi najua ni kutoka kwa Mungu. Wahubiri wengi, wanaoitwa waimbaji wengi, ukiangalia kwa mkoani walikuwa natural, walikuwa na hali zao za kawaida. Walipofika Dar es Salaam wakaanza kujichubua lafu za hapa na pale, vifujo. Wahubiri wengi wakafika Dar wakaanza tu ni kupiga hela tu, lakini huko kwingine walikuwa ni nyimbo fulani waimbe, utanitambuaje kama nimeokoka? Ni matendo, matendo yalikuwa yanafanya wajulikane wameokoka, ni watu wa Mungu. Lakini leo ni kuruka sarakasi na stepu nyingi za kutikisa matako na mazoezi ya kuzini ndizo ambazo zinawatambulisha wanahuduma, na vimavazi vingi vya kisasa. Unakuta kalikuwa kijini kanavaa tu nguo ambazo ni za kusitiri, kameingia mjini Dar es Salaam, kamejifunza kucha za bandia, kope, nyusi, si nini, visuruali fulani hivi, kamejifunza ukisasa umjini. Usijue hakuna kitu ambacho kinavaliwa ambacho hakina roho na makusudi fulani nyuma yake. Anyway, nimekwambia uimbaji sio huduma.
Uimbaji sio huduma. Uimbaji ni kila mtu, hauhitaji useme sijui nina kipawa. Uimbaji ni kila mtu anayekuwa ametendewa na Mungu, aimbe kwa sauti yoyote, itaeleweka tu. Kikubwa ziweko sifa za nini Mungu amefanya, ama hamasa ya nini tunamshawishi Mungu, tunajihamasisha ili kwenda kulifanya jambo fulani ambalo ni agizo la Mungu. Zaburi 150, haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Mwimbieni na maneno kadha wa kadha. Najua utabisha, utatukana, ili utatukania uzoefu. Mimi najaribu kuambia vitu ambavyo nanawa tu, ni mtakapoishia ndo hapo hapo. Tatukana mwisho mtaanza kusema lakini yule alikuwa ndiye rafiki wa kweli, kwa alivyokuwa anatumia lugha kali na zilizonyoka. Haya, nasoma Kutoka sura 15, Kutoka sura 15, Kutoka sura 15 mstari wa kwanza na wa nne, kama nitaweza hapa, na nne huko kwingine utaendelea. Anasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa kuwa ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu nami nitamsifu, ni Mungu wa baba yangu nami nitamtukuza. Bwana mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Nimesoma Kutoka 15 mstari wa kwanza na watatu hadi watatu. Baada ya kuokolewa kutoka kwenye hatari, Musa aliyekuwa na kigugumizi, aliyemwambia Bwana na kigugumizi, na kina Miriam na kusanyiko lote walimwimbia Mungu wimbo mpya. Waliimba wimbo wa Musa hapa. Kuimba hakuna huduma maalum. Sijichanganye tu karekodi rekodi, kaweka auto tune na effect na reverbs hapa na pale, ukajiona mwimbaji na huduma. Jo, umalaya unakunyemelea. Ngoja nitoe sababu ya pili, nifafanue sababu ya pili. Ni kwa nini waimbaji ndoa zao zinaparaganyika? Ni wazururaji. Ni wazururaji. Uzururaji una hatari mbili. Mbili tatu hivi, ama mbili kubwa. Moja ni hii niliyoiweka hapa. Utakapokuwa unazurura, hautakaa eneo moja na kuingiza material ya aina moja. Utakuwa chokoraa, mtu wa kwa nabii wa mafuta huko, nabii malaya huko, na nabii muuza maji huko, mkanyaga mafuta huko. Kwa hiyo una mielimu mingi ambayo the end of the day haikufanyi kuwa stable katika nini unachokiamini, nini utakachokiishia. Lakini mbili, kuzurura, au kwa sura nyingine kuzurura kuna kufanya usiwe na nguvu ya maombi au ya Mungu. Kwa sababu niulize mimi, niamini mimi, tunapozurura hatupati fursa kwenye hoteli wanazotoweka, kwenye vinyumba wanavyotupokea manabii, wachungaji, mla hatuna nafasi za kuomba za kutosha. Safari zile tunazofanya, kwa mfano mtu ili awe na nguvu ya kutosha kumsaidia kufikiri vizuri na kuamua vizuri, unahitaji kila siku uombe si chini ya saa moja. Lakini unapokuwa na safari ya leo unaimba huku, kesho kutwa tunaimba kule. Zamani wakati mimi nipo hapo Dar, unakuta siku moja hususan Jumapili tunaimba hata sehemu 4 5. Mwisho wa siku unakuta tunapakia, unaenda na pikipiki, binti anapanda hapa nyuma. Kwa sababu mimi nilikuwa mgeni, mimi niliimba kama miezi mitatu tu miwili hivi, nilikuwa mgeni. Binti anakuwa hapa nyuma hapa, anakushinikiza maziwa na anakugandamizia, baadaye anakuambia, yani mimi nashangaa mtu mwingine unamuonyesha hisia zote hashtuki. Nasema sasa mbona unakosema tuwe tunaenda ni kwenye huduma, ni kuimba, hizi hisia na kushtuka kunatoka wapi? Mwingine anakuja, mimi nataka, nimeona huduma yako ni kubwa, tukafanye huduma Kenya, Uganda, tutasafiri. Ibada inaanza kukaa, anasema na ulimbukeni huu niliotoka nao kijijini Ndembera Kasanga huu.
Baadaye Mungu na fikra tafakari zangu kwamba ona sasa hao ambao sehemu kubwa tunakwenda na mbona ni watu wa kushikana shikana mkiwa studio kampali kampali, yani unaposafiri mkiwa mahali kushikana sehemu fulani hivi, yani tu maneno fulani tu akutupia tupia tu akufafanua jinsi ya kumfurahisha mume mke, na pale mlipo pengine jinsia mbili tofauti ambao wala hamupo kiibada, ingawa hata kiibada tu ni mbwa mbwa tu inayofundisha hayo, kwa sababu Mithali 31 imetamka mwanamke ambaye una tabia za kufurahisha mume. Kwanza mstari wa 10 imetamka ambaye mwanaume ndo anatakiwa afanye mara mbili yake mpaka mwisho, mstari wa 10 mpaka mwisho pale. Lakini kuna tabia tu inafundishwa, najikuta mmekaa mahali ni kampali kampali tu kuparisania, sijui kwa Kiswahili mnasemaje kampali kuparisania, yani kukonyezana tu kidogo tu kidogo. Mimi nikasema hapana, ukombozi ambao Mungu ameniokoa nao una thamani kuliko umaarufu ambao naweza nikaupata. Kwa hiyo nilikata kitu kinachoitwa matamasha ama kwenda kuimba kwa kina Nyaga humo BCIC, sijui kwa kina Gamanywa kule, kwa kina Fernandes, kwa kina Rwakatare, mwa kina Gwajima, mwa kina Mwansasu, mote humo tulipita, ila tu kuna mahali tulikuwa tunazuiwa hatuwezi kuimba, lakini wale wanaojua Dar es Salaam Radio wapo, Radio Prespa, kina Harris Kapiga, kina Victor Aaron, kina Boniface Magupa, kina Rita Chiwalo, kina Angelina Sinani yule, kina nani wale wapo wa zamani, Prespa wa zamani. Kwa vyote vile walishawahi kupiga nyimbo zangu, ni kwa neema. Shawahi kupiga nyimbo zangu Haleluya Amen iliyokuwa kwenye collection. Lakini mpaka naimba Haleluya Amen, aliyekuwa anaandaa ile Haleluya Amen alikuwa Carlos. Nilimwambia mimi sitashiriki tamasha, akasema kwani sisi tunawategemea kina Chidumule, kina Bahati, kina Wansasu, wewe tusipokuwepo. Isipokuwa album ilipotoka na hisi walishindwa kufanya matamasha kwa sababu wimbo moja, wimbo uliofanya vizuri ambao na yeye mwenyewe alikuja kusema, akasema huu wimbo umeenda mbali sana, tumeuzia DVD kwa wimbo huu, na mpaka akaipa jina ile album Haleluya Amen au Amen Collection, na hisi ilisukumwa na ule wimbo kwa sababu kwenye mkataba ule tulijaza mimi sitashiriki matamasha. Nadhani kilifanya ile album isifanyiwe tamasha la aina yoyote, kwa sababu huenda tamasha lingefanyika lingehitaji awepo na Mbarikiwa, na kwenye mkataba alisha saini kwamba asingeshiriki matamasha, kwa sababu si kila kinachoweza kukupa fedha, kukupa umaarufu kitakupeleka kwenye hatima ya kweli na ya milele ambayo Mungu alikuokolea kwayo. Sasa nisome maandiko kadha hapa uweze kufahamu kwa nini unaweza ukapotea kwa sababu ya hicho kinachoitwa huduma ya uimbaji. Hata kama umeolewa na mwanaume ni anazurura sana, we jua tu hiyo ndoa basi, kwa sababu wanawake ni wavumilivu nyie mnapotendwa. Lakini ukifuatilia tu nyendo zake, pitia message kwenye simu yake, lazima utakuta simu yangu usiguse. Sisi wengine tuliookoka simu si anagusa mke tu, simu anagusa waumini wote tuliookoka kabisa kabisa. Wanagusa waumini wote, wanaweza akafungua message yoyote inapoingia, kwa sababu sisi ni nuru, wewe ni nuru ya ulimwengu. Haya, Yohana 8 mstari wa 35, Yohana 8 mstari wa 35 anasemaje? Yohana 8 mstari wa 35, 8:35 anasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mtumwa. Ukija mstari wa 34 anasema Yesu akajibu akamini, akajibu amini amini nawaambieni, nawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sehemu kubwa naye sukumwa na tamaa ya zinaa, yeye atajua nasukumwa na huduma, kitakuwa kikizurura zurura Kenya, Marekani, Rwanda, Uingereza, wapi huko, wapi? We, uliza. Uliza hata wahubiri ambao leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale. Uliza. Wengi mnaona tu ni kama wanaendelea, lakini du. Kuna story nilisikia, ikawa jamaa ni kama wanaendelea, lakini kila aliyewahi kuinuka kuonyesha makosa yao Ni kama walimshusha na kumwondoa kabisa duniani. Nimeona msukumo fulani uliofanyika kwenye maisha yangu nilipokosoa vitu fulani kwa watu fulani maarufu sana, maalum sana. Nenda kuona shinikizo lote la ubaya wote ambao hasa walikuwa nalenga ni uwawe. Ni jamaa fulani hao mnaita acha nisipige ako kaeneo, nafikiria kwenda kumtafuta huyo jamaa kwa hili, ili nitamtafuta, ili simsemi peupe, ili nitamtafuta na nitamtafuta aliyemtuma, akili alimtuma vipi na amewahi kufanya mangapi ya aina hiyo. Hey, naita wainjilisti, mitume, walimu, manabii, wachungaji wanazurura tu, ataweka mkutano pale, mkutano pale, mkutano pale. Afadhali hata yule ataweka wiki ngapi, ataomba kidogo, atakaa, baada muda ataomba, ataenda kufanya pengine, ataomba, lakini uwi na jamaa usione amesimama, sione amesimama. Inawezekana kila aliyejaribu kumpinga kwa kina, kwa usahihi, anajua huyu ataniharibia. Inawezekana alishushwa uhai. Mimi nayeongea ndo niliye baini pasipo na mashaka, huyu mtu hata kataa. Hata ningesema nimseme hapa, asingekataa kwamba alikuwa kwenye njama za kuniua, na sio alikuwa, huenda mpaka leo hii. Mhubiri kabisa, mhubiri ni moja, mhubiri ukimgusa tu unakula matusi mengi, ila ili na hakika hawezi kukataa, hawezi kukataa kwamba kulikuwa na watu, timu yake ilikuwa ina push. Nikiwa kwenye matatizo makali ina push matatizo zaidi. Haya, Mwanzo 25 mstari wa 27. Maliza hapa Mwanzo 25 mstari wa 27. Biblia inasema Mwanzo 25 mstari wa 27, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Wengi bila shaka mnafahamu stori ya Yakobo na Esau, mwisho wao ulikuwaje? Maisha yao yalikuwaje? Nani alibarikiwa zaidi? Ni nani alipoteana? Ingawa baadaye alikuja kufanyia kazi makosa, lakini bado baraka ya milele ilibaki kwa nani? Nadhani kwa sababu huyu mmoja alikuwa mzururaji, huyu mwingine alikuwa wa kukaa na kutulia hemani, wedha ni hemani nyumbani, wedha ni hemani sehemu ya ibada, lakini alikuwa mtulivu. Petro wa kwanza sura 5, Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Huzunguka zunguka, hatulii. Ndio maana sasa huyu ndio mwenye huduma ya uimbaji. Ndio maana wanaosema wana huduma havitulii. Kiko kule kwenye tamasha lile, kwa nabii yule, kwa mtume yule, kwa mchungaji yule, kwa askofu yule, kwa muuza mafuta yule, kwa tapeli yule, kwenye tamasha lile, kwenye mashindano yale, kwenye pale pale pale, kwa wauaji wale, kwa wezi wale, kwenye harusi ile, kwenye sherehe ile, kwenye kitchen party ile, yani kipo kila palipo na hela kipo. Hiyo ndio sababu imepelekea ndoa ziparaganyike, na mimi na uhakika mpaka vinakuja kufikia maamuzi ya kuachana ndoa, vingi kati ya hivi vimesha zini ovyo, vimesha zini za we. Mimi ni mchungaji, mimi ni mwanaume, mimi ni mtu, nimo duniani. Nafahamu usipotulia tu, hasa kwa maombi na ibada ya aina moja. Wanasema Paulo alizunguka. Paulo alikuwa anakaa sehemu mwezi mmoja, miezi mitatu, miaka mitatu, mwaka mmoja, miaka mitano, sehemu moja. Usipokaa sehemu moja kwa muda mrefu, ikajengeka picha ya mahali pale, ukawa unawakilisha pale, ukawa unazurura tu. Hey, sembuze tu mimi nimeshuhudia Ukitoka tu siku mbili tatu haujaomba, hujakaa sehemu moja, unasafiri. Ni kweli safari yako ni muhimu. Baadaye unajikuta tu hisia juu ya watu wa jinsia tofauti zinakuwa, zinaongezeka. Tulipokuwa katika maisha fulani ya utoto mwingi, pengine kwa sasa, kwa sababu tumeendelea sana kwa Mungu, kwa sasa hata ningekaa, ingawa sio kawaida sasa, huwezi ukanikuta na zurura mahali popote. Nikitoka ujue ni sababu maalum, na baada ya hapo utanikuta niko ndani, niko hemani, nikitafakari humo, nikiomba humo. Mwenye kuelewa umeelewa, mwenye kusikia umesikia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu, mwamuzi na msemaji wa mwisho yu karibu kuja kuamua. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Yeah, ameni, haleluya. Yeah, ameni, haleluya. Yeah, ameni, haleluya. Yeah, ameni, haleluya. Anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu.